Na kama nilivyokujuza, tutakaporudi tutakuwa na wageni na wageni wangu tayari wameshafika humu ndani. Nipo na mkufunzi wa mchezo wa mpira wa kikapu Eric Mwitula, lakini pia yupo sambamba kabisa na mchezaji wa Don Bosco Panthers, huyu anaitwa Frank Benjamin. Leo tunazungumza kubwa zaidi ni kuhusiana na maendeleo ya mpira wa kikapu kwa hapa Dodoma, lakini pia kuhusiana na vipi vijana mwitikio wao katika mchezo huu wanajitokeza kama ilivyo katika mpira wa miguu. Tutakuja kuzungumza nao mengi, lakini na wewe kama una swali lolote kuhusiana na mchezo huu basi usiache kutuandikia kupitia 0792 88 86 42. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Mpo vizuri?
Uko vizuri.
Mungu ni mwema, nashukuru.
Leo ni siku nyingine pia ambayo ni Alhamisi. Sawa, tuanze na mkufunzi. Hivi ili uwe mchezaji wa basketball ama mpira wa kikapu unatakiwa uwe mrefu. Mtu kama mimi siwezi eh?
Unaweza.
Eh?
Kwenye nia pana njia, unaweza.
Mimi nawaonaga wengi wanakuwa warefu kama wakina Hashim Thabit. Eh?
Hamna, hayo mambo yanawezekana.
Hata nikiwa shoti kama mimi.
Ndiyo, inawezekana. Kwa sababu basketball ya sasa hivi sio urefu sana.
Mm.
Unaweza ukawa mrefu sana alafu huna zile basic za basketball.
Mhm. Mm. Okay.
Lakini kuna watu wafupi, kuna vitu wanavyovifanya, yani ni vikubwa sana kuliko na mtu mrefu.
Mhm.
Kwa sababu mtu mfupi hata ikija kwenye mazoezi, yeye ni atatrain sana kwa sababu anajua mimi weakness yangu ni mfupi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nifanye vitu gani vitaweza kunisaidia nifanyaje kuweza kuperform. Lakini wengine warefu anajua mimi ni mrefu, kwa hiyo hata mazoezi kidogo yanakuwa ya kawaida.
Mm. Sawa sawa. Lakini pia lugha inatakiwa ipande.
Lugha si lazima bana.
Kwa sababu wengi unakuta au jamani, wewe si mchezaji unakutana nao wengi lugha unakuta inapanda.
Ndio,
Hapo vipi?
Lugha sio issue sana bana.
Mm.
Lugha sio issue sana. Yaani lugha inaweza kawa translated kwa namna yoyote ile. Kutoka Kiingereza kwenye Kiswahili, yaani hakuna shida. Lugha si shida.
Mm.
Shida ni mambo mengine, sio lugha.
Okay. Aha. Sawa, sasa tuanze kikubwa zaidi, mtazamaji wa Final Score angependa kufahamu kuhusiana na vipi maendeleo ya mpira wa kikapu na mwitikio uko vipi kwa hususan kwa mkoa wetu wa hapa Dodoma.
Tunashukuru kusema kweli, tunapotoka na tunapoelekea tunashukuru Mungu kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa na klabu moja tu Dodoma, ilikuwa inaitwa Dodoma Spurs.
Mm. Mm.
Lakini tunapozungumza leo 2025 kuna vilabu zaidi ya 20 vimeshiriki ligi na viko mtaani. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa.
Mm.
Kutoka klabu moja Dodoma Spurs mpaka leo tuna vilabu vingi vingi, tuna Don Bosco Panthers, tuna watu wa UDOM, tuna CBE, tuna St John's cha kinyumbani, tuna vilabu vingi kusema kweli, vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri, mwitikio ni mkubwa.
Kwa okay, unaweza ukakadiria labda ni takriban vilabu vingapi mpaka sasa?
Ni zaidi ya 30. Zaidi ya 30.
Aha,
Kuna timu za wanaume na za wanawake.
wanawake.
Ni zaidi ya 30.
Na okay, na vipi ushindani upo kwa namna gani?
Ushindani kusema kweli ni mkubwa. Especially miaka mitano hii kuanzia 20 kuja mbele huku ushindani ni mkubwa sana tofauti na miaka ya nyuma.
Mm.
Kumekuwa na vuta ni kuvute, yani tofauti na zamani bingwa mkoa ni klabu fulani, lakini sasa hivi tofauti. Kuna ushindani mkubwa kusema kweli. Watu wana
Kwa unaweza ukakuta msimu huu bingwa akawa labda Don Bosco Panthers, huku kwingine akawa Spurs labda.
kama tuki Panthers wamechukua mwaka huu, wamechukua Spurs, kuna mwaka wamechukua Kisasa Heroes, kwa hiyo kubadilishana vijiti tofauti na kipindi cha nyuma.
Mm. Aha.
Sasa hizi ni vuta ni kuvute, ushindani ni mkubwa.
Mm.
Imefikia tunasajili hadi wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa maendeleo ya kikapu mkoa wa Dodoma.
Sawa, nirudi kwako Frank Benjamin.
ndio.
Vipi kwanza safari yako pengine katika mchezo huu ilikuwaje, kwa uchache tu uweze kutufahamisha?
Sawa, nashukuru safari yangu bwana kikapu mpaka kufikia hapa haikuwa nyepesi kwa kweli.
Mm. Okay.
Kulikuwa kuna vikwazo vya hapa na pale. Sometime unakuta vifaa vya kufanyia, unakosa, hata mtu pia watu. Sasa hivi kidogo kuna makocha wanajitokeza, yani hata mtu ambaye anajua kikapu kidogo anaweza kufanya kukuelekeza.
Mm.
Kidogo nyuma palikuwa pwani vifaa hamna, mtu pia wa kufundisha hamna. Kwa hiyo inabidi wewe ukitoka uwanjani uingie YouTube.
Ehe.
Uanze kutazama na
Uanze kuwatazama. Kwa hiyo huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo kesho naamkia mazoezini nafanya vile vile. Lakini kwa sasa hivi kidogo program ziko nyingi.
Mm.
Watoto wanajifunza kuanzia sekondari.
Na unaweza ukatuambia pia ulianzia katika klabu ipi ama nani aliweza pia kuvumbua kwamba wewe una kipaji cha mchezo wa basketball na ulianzia pia wapi?
Sawa, mimi nilianzia kuna shule moja inaitwa Kanuni Andrea ya wazungu. Mara ya kwanza nilikuwa nacheza mpira wa miguu.
Ah.
Nilikuwa nacheza japo kuna siku nikaona watu
Huku sipawezi, ngoja mimi nipite hivi.
maana ilikuwa kiwanja cha mpira wa miguu hiki hapa upande wa pili, yani tunapishana mita chache cha basket.
Eh.
Kwa hiyo nikawa naona wanacheza, nikirudi nyumbani nikiangalia kwenye TV ile naona kwani mbona kama nisiende kujaribu.
Eh.
Kidogo nikawa naenda kujaribu hivyo hivyo imeenda.
Mm.
Nikaja klabu ya pili nimechezea St. John cha kinyumbani nikacheza. Sasa hivi niko Don Bosco.
Aha.
Ndio.
Sawa, hiyo ni safari yake Frank Benjamin. Kama nilivyokujuza mtazamaji, huyu ni mchezaji wa mpira wa kikapu. Sasa nirudi kwako mkufunzi. Sasa hivi tumeshuhudia, sio kushuhudia tu, na wewe umekiri kwamba mchezo wa mpira wa kikapu umezidi kufika mbali na tunaona hata wachezaji, na mimi navutiwa na moja ya timu pia, japo haitokei hapa Dodoma, lakini hawa ni Dar City Basketball.
Sawa sawa.
Mimi kila nikiwatazama wao wanatoa vipigo tu. Pengine kuna sheria zipi za huu mchezo? Kwa sababu kwenye soka wana sheria zao. Vipi sheria za mchezo huu?
Nashukuru. Soka ina sheria zile 17 tunazifahamu, lakini kikapu hauwezi kusema exactly kuna sheria hii na hii na hii, lakini kuna vitu tunaita violations.
Mm.
Labda umekeri mpira, kuna namna ya kutembea na mpira una dribble, kuna namna ya kustep, ukipiga hatua mbili tatu umeshika mkono ni umeviolate.
Mhm.
Kwa hiyo kuna namna ya kuviolate, kuna fouls, kuna namna ya kuscore, kuna vitu vingi vingi tofauti na soka kwamba ziko limited hizi. Maana kikapu kuna sheria kubwa mbili, kuna sheria za NBA na za FIBA.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaunganisha hizo mbili.
Aha. Za FIBA ni Afrika au hiyo FIBA inakuwaje?
FIBA maana yake ni shirikisho la kimataifa la kikapu, lina base sana sana Ulaya, lakini NBA ndo Marekani na Canada huko.
Ah, hiyo FIBA Marekani. Mhm.
Kwa hiyo tunaunga sheria za hizo taasisi nani hizo za NBA na za FIBA tunaunganisha, tunakuwa tunazitumia. Sio zote zina apply, kuna nyingine tuna yani sana sana kwa ligi zetu za Dodoma na Afrika na Tanzania tumebase kwenye FIBA nyingi sana na base huko.
Mm. Mhm. Sawa. Sasa Benjamin, kuna kitu wakati tunaanza kabisa ulizungumzia kuhusiana na basic za basketball. Pengine mtu ili awe mchezaji wa basketball anahitaji kuwa na vitu gani? Japo ni swali la mwalimu, lakini kwa kuwa wewe ulisema kuna basics ambazo zinatakiwa kufuata, nianze na wewe nafikiri.
Basic ambazo zinatakiwa kufuata, lazima cha kwanza uwe na vifaa vyenyewe vya kuchezea.
Mm.
Hata kama hutakuwa navyo vyote, lazima uwe na baadhi viatu, lazima uwe navyo, mpira, labda koni zile, na pia kuna zile basic za kudunda.
Mhm.
Lazima ujue kudunda, lazima ujue kushoot, kwa sababu kuna lazima ujue kufanya defense pia.
Mm.
Kwa sababu kwenye basket pia kuna kitu kinaitwa defense, lazima ujue kuzuia, ujue kufunga.
Mm.
Hata kwenye hizi ligi tunazocheza, kuna baadhi ya watu wenyewe wamebase kwenye kitu kimoja, hawezi kuperform vitu vyote viwili.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Anaweza kufanya kushambulia, sisi tuna kwenye kushambulia tunaita offense. Anaweza kufanya offense, defense hawezi kufanya. Na kuna kuzuia.
Ambao ni kuzuia.
Lakini kuna mwingine anaweza kufanya defense ambayo kuzuia, kwenye kushambulia offense hawezi. Lakini hizo pia ni basic ambazo mchezaji ukiwa mzuri lazima uwe nazo zote mbili.
Mm. Na wewe unacheza eneo lipi?
Mimi nacheza power forward.
Ndio inakuwaje hiyo power forward?
Kwenye basketball tuna position tano. Ya kwanza kuna point guard ambaye anakuja na mpira.
Mm.
Ya pili na small guard ambao pia anaweza pia akaja akamsaidia namba moja kuja na mpira. Ya tatu ni shooting guard.
Mm.
Shooting guard tunasema shooter wa timu. Namba nne power forward ambaye pia anaweza akabeba majukumu Ya namba 5, ambaye huyo namba 5 ndio big man.
Mm.
Sisi tunasema mtu mkubwa katika timu.
Ah, kwa hiyo ndo big man.
Yeah.
Sasa huyo big man ndo anakuwa mfungaji.
Wote tunafunga kwenye mpira wa basket, wote tunafunga.
Sawa sawa. Okay. Sasa Eric, kitu kingine bwana katika huu mchezo wa mpira wa kikapu, kwanza kuna mtu anajiuliza huwa unachezwa na watu wangapi?
Naam.
Mimi mwenyewe mpaka hapa sifahamu huwa unachezwa na watu wangapi. Mi naona tu watu huwa wanachukua mpira. Sasa hivi nataka na mimi nianze sasa kutrain ili niweze kufahamu. Sababu unacheka.
Karibu sana.
Nataka na mimi niucheze huu mchezo.
Kwa kawaida basketball ni mchezo unaochezwa na wachezaji watano ndani, wanaanza watano. Kama Frank alivyotangulia kusema, hizo position tano, kuna shooting guard, kuna power forward, kuna small forward, kuna center. Kwa kunakuwa na watu watano ndani, timu ina wachezaji watano ndani. Ingawa timu inaruhusiwa kusajili wachezaji hadi 10 na kitu, lakini ndani kunakuwa na wachezaji watano.
Aha.
Ndio kama alivyotaja Frank, kuna shooting guard, kuna power point guard kama kina Steph Curry, kuna point guard wenyewe hao, kina Chris Paul point guard.
Point guard. Ah, kwa hiyo Stephen Curry ni point guard yule.
Kwa na nafasi tano hapo na kila mtu ana jukumu lake mle ndani.
Okay.
Center kama center ndo kama unavyotaka haraka haraka mkumbuke Hasheem Thabeet. Center mwenyewe, big man kina Shaq O'Neal ndo center wenyewe hao.
Anacheza center pale.
Ndio.
Sawa. Na vipi sasa kwenye mpira tunaonaga kuna watu wanafanyiwa mabadiliko, anatoka huyu anaingia huyu. Vipi kwenye basketball? Na kwenye mpira unakuta sabu mwisho tatu tu, wakati mwingine ni tatu tu. Vipi huku kwenye mpira wa kikapu?
Kwenye basketball ni raha tu kwa sababu substitution unaweza ukaingia mara nyingi kadri itakavyowezekana. As long as huna fouls tano, basi unaweza kuwa substitute mara nyingi itakavyowezekana. Hakuna limit. Yaani kitakachofanya ushindwe kuwa substituted labda una fouls tano, kwa huwezi kurudi tena uwanjani, maana yake ni kama red card, huwezi kuendelea tena nanili. Lakini kama hauna hizo fouls unaweza ukaingia mara nyingi kadri inavyowezekana. Hakuna kikomo kwenye kusubstitute.
Sawa. Na vipi pia kuhusiana na academy kwa hapa Dodoma za vijana ambao wanacheza mpira wa kikapu, zipo pia na zipo zina idadi gani yani?
Yaani kwa Dodoma tunasema mchezo unakuwa, tunashukuru Mungu unaendelea kwa kasi nzuri. Ukianzia pale shule ya sekondari Kiwanja cha Ndege kuna academy, kuna Mavunde Basketball Academy iko pale.
Okay.
Lakini pia Chinangali Park pale kuna academy ambayo inaendeshwa na shirikisho kushirikiana na makocha wa pale pale. Hizo nadhani ndo academy za Dodoma ambazo ziko active kusema kweli, japokuwa Uswahilini zinaweza kuwepo, lakini hizo ndo ambazo tunazifahamu moja kwa moja.
Na vijana unahakikisha we kama mkufunzi unawasaidia vipi hasa ili waweze kutimiza malengo yao katika mchezo huu?
Sisi tunaanza nao awali kabisa, tunaanza nao huku msingi, tunawapokea sekondari, tunaenda nao.
Aha.
Kwa hiyo sisi tuko nao karibu sana, mpaka wana wengine wamefika vyuo vikuu, wengine wamemaliza, lakini tumeanza nao chini kabisa huko. Kwa hao tunashirikiana nao penye nia pana njia.
Ni kweli.
Wale wenye mioyo thabiti tunaungana nao, tunawafikisha, wanapeleka mchezo mbali sana. Wengine wanapata ajira huko huko, maana basketball ni ajira vile vile. Watu wako jeshini, wako polisi, wako uhamiaji kupitia basket. Watu wanapata scholarship kupitia basketball. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana kadri tunavyowezekana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao na malengo yao katika maisha.
Sawa, mtazamaji wa Final Score, bado tupo ndani ya Dimba la Taifa. Kama nilivyokujuza, nipo na wageni, mkufunzi wa mchezo wa mpira wa kikapu, wengine wanapenda kuita basketball kwa lugha za kigeni, bwana Eric Mwitula, lakini pia tupo na Frank Benjamin. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga bwana pale katika klabu ya Don Bosco Panthers hapa hapa Dodoma. Sasa Frank, ukitazama kwa sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya vijana wengi wakitokea hapa nyumbani. Kuna mmoja pia anachezea klabu ya Dar City Basketball, jina limenitoka kidogo, lakini unaona ni kwa namna gani vijana wanajituma na kuhakikisha anatoka, yupo nchi sijui yupo ni Afrika Kusini sasa hivi, jina limenitoka kidogo, nikimkumbuka nitakwambia. Vipi kwako, mipango ikoje? Na wewe siku moja tuweze kuona ukishiriki ligi za kikapu kwa nje, ama malengo yako ni hapa hapa nyumbani tu?
Hapana, swali zuri. Mimi malengo yangu sio kucheza hapa hapa tu. Kila siku yani napambana niende hata kucheza nje, kwa sababu Hakuna mchezaji ambaye anawaza malengo ya hapa. Kila mtu anawaza malengo ya pale, kwa sababu hata nilipofika hapa yani ni pakubwa, lakini nataka niende pakubwa zaidi, nicheze hata nje pia.
Na kwenye kikapu pia kuna mawakala ambao wanakuwa wanawasimamia.
Ndio wapo.
Kwa hiyo wewe una wakala wako ambaye anakusimamia.
Ndio yupo, ni coach wangu pia.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ninavyozidi kucheza analeta bwana, kuna sehemu hii, kuna timu hii, au nikipata bwana coach, nimepigiwa simu kuna timu hii. Kwa hiyo yeye pia anasaidia kuangalia, je, hii timu nitakayoenda mimi itanifaa?
Mm. Okay. Nani ambaye anakuvutia katika mchezo huu wa mpira wa kikapu? Hapa nyumbani lakini pia nje.
Katika mpira wa hapa ndani niseme ni coach wangu wa kwanza kabisa anaitwa Brian Mulamba.
Mm. Mm.
Ni katokea Kenya huyo. Kwa sababu
Alikufundisha kwenye timu yako ya kwanza au
ndio ilikuwa timu yangu, yani huyo ndio ananivutia.
umemtaja kocha, lakini kwa wachezaji wa sasa hivi hapa
Kwa wachezaji wa sasa hivi hapa Amini Mkosa anachezea Dar City.
anachezea klabu ipi? Ah, wewe unawafuatilia sana.
Nawafuatilia sana. Ni mtu pia ananivutia kwa nje, Anthony Davis.
Okay. Mhm.
Ananivutia sana.
Sawa, mi nafikiri tumalizie kwako Bwana Eric. Vipi unazungumza vipi na kijana ambaye anahitaji na yeye siku moja kufikia malengo yake katika mchezo huu wa mpira wa kikapu? Wengi tunawaona wakizungumzia kuhusiana na soka, japo kuna sasa hivi umesema kuna mabadiliko toka mlipoanza. Sasa hivi vilabu karibia takriban 30 ndani ya mkoa wa Dodoma. Nafikiri hata kama mwitikio sio mkubwa wa vijana, kwa sababu wengi mimi naona kwenye soka. Zungumza na yule ambaye anahitaji na yeye siku moja aweze kuyafikia malengo yake katika mchezo huu wa basketball.
Tuseme tu milango iko wazi, tofauti na michezo mingine. Kwenye basketball milango bado iko wazi, milango ipo wazi.
Mm.
Makocha tupo viwanjani, tunasubiri hao wachezaji wenye nia tuwapokee. Kwa hiyo milango ipo wazi, viwanja viko wazi, Mavunde iko pale Academy, Chinangali Park ipo, Don Bosco ipo, CBE papo cha kinyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tunasubiri wachezaji, UDOM ipo.
Mm.
Kwa hiyo tupo tunasubiri wachezaji wenye nia hizo tu develop skills za muhimu ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo sisi tunawasubiri wachezaji, tupo milango ipo wazi, na uzuri tu hakuna gharama yoyote ile.
Mm. Mhm.
Wachezaji wapo, milango ipo wazi, tunawapokea kwa mikono miwili, tunawasubiri kusema kweli kwa hamu sana.
Mm. Sawa, japo tunamaliza lakini si mbaya nikauliza kuhusiana hivi, unajua kwenye mpira mtu anastaafu soka unakuta kafikisha mwingine miaka 38, hiyo inategemeana kama ana injury ya muda mrefu inamsumbua, lakini Cristiano Ronaldo tunaona yeye ameenda mpaka 40. Kwenye basketball mtu anapaswa, yani umri gani sahihi hasa wa kustaafu kucheza mpira wa kikapu?
Kusema kweli hakuna muda umri maalum, pia miaka fulani umestaafu.
Eh.
Mfano tu LeBron James anacheza msimu wa 23 saizi, ana miaka 40.
Mm.
Kwa umri si kigezo cha mtu kusema nikifikia umri fulani na staafu, hapana. Usikize tu mwili wako unasemaje. Hakuna maana, kuna wengine kutokana na injury anashindwa kuendelea mchezo miaka 25 kashishia hapo.
Mm.
Kwa umri hakuna limit ya umri kwamba nimestaafu. Mfano mkubwa tunaona kwenye football umesema Cristiano Ronaldo mpaka leo anacheza Al Nassr kule, lakini mfano mwingine hai wa kikapu tunamuona LeBron James jana kaanza kucheza msimu wake wa 23 akiwa na miaka 40.
Mm. Yes.
Kwa hiyo umri ni namba.
Inategemeana pia.
Umri ni namba, inategemea.
Sawa, basi mimi niwashukuru sana, lakini kuna jumbe zenu hapa nipitie nazo. Ehe, anasema yeye anaitwa Salehe kutokea pande za Chamwino. Kiukweli mchezo wa basketball mimi ninaupenda, lakini huwa najiuliza siku zote nitafanyaje ili kuweza kuyafikia malengo yangu. Kama vipi, naomba brother hapo angenitajia namba zake ili aweze kunisaidia. Sele huyo, Selemani. Sasa ruksa kumtajia wewe tu.
Kama mtangazaji utaniruhusu hakuna shida. Aandike tu hapo ni 0714 270 650.
Wewe tu.
Nategemea simu yako, nategemea ujumbe wako muda wote. Karibuni sana.
Ungerudia tena?
0714 270 650.
Sawa, yeye anaitwa Ashirafu, anatokea Dar es Salaam pande za Kigamboni. Anasema mchezo huu mimi huwa naupenda sana, lakini najiulizaga hauna kadi nyekundu kweli? Mimi nafikiri Frank ungejibu. Nafikiri kama soka kuna kadi nyekundu.
Hamna. Kwenye mchezo wetu wa basketball hakuna kadi nyekundu. Sisi tuna faulo 5. Ila ukifikisha katika faulo 5 hizi, kwa hiyo hutakiwi tena kucheza, lakini kwa kupewa kadi nyekundu hamna.
Mwisho kabisa niipitie, anaitwa Amri Kijomole, anatokea Morogoro, anasema mchezo huo huwa unanikosha sana, lakini siku moja naamini watafika mbali katika huo mchezo kama ambavyo soka limeweza kujitangaza. Haya bwana, mimi nafikiri kulingana na muda nimepita nazo tatu. Niwashukuru sana na karibuni tena ndani ya Sky TV, lakini pia Final Score.
Asante sana.
Okay.
Natumai nitakaribia wakati mwingine.
Sawa sawa.